Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Katika kuendelea na harakati mbalimbali za taasisi ya Jamiat Akhlaqul Islamia nchini Tanzania, JAI Online TV imetembelea tawi la Temeke jijini Dar es Salaam katika kufahamu mafanikio na changamoto zilizopo kituoni hapo. Akitoa historia fupi ya tawi hilo lililopo hospitali ya Temeke, Sheikh Ali Ibn Mbweze amesema licha mafanikio aliyopata katika tawi hilo, bado kuna changamoto kadhaa zinazowakabili katika taasisi hiyo.
Hususan ni kuwahudumia wagonjwa kila siku, kuwapatia uji, chakula stahiki, lakini pia kuwaombea dua na kuzika maiti zile ambazo zilizokosa kuwa na ndugu. Hizi ndio shughuli ambazo tunazifanya kila siku katika hospitali yetu, lakini kufanya mazingira ya usafi katika maeneo yote ya hospitali. Na kuhusiana na taasisi yetu, tulivyoletewa kazi ilikuwa mwaka 2009 katika hospitali yetu hii ya Temeke, na shughuli zetu zikawa zinaendelea mpaka hivi leo, na alhamdulillah katika mafanikio ni mafanikio mengi tumeyapata kupitia kwa wanajai kiujumla. Kutokana na mashirikiano yetu ya pamoja tumepata mafanikio kupata ardhi takriban eka 27, lakini pia tumejenga misikiti takriban miwili, ambao mmoja ukiwepo Vikindu na mwingine ukiwepo Mkokozi, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Na katika mafanikio hayo, katika ardhi zetu tumepanda mazao mbalimbali ikiwemo mikorosho, miembe, lakini pia tuna kawaida kila baada msimu upanda mahindi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wagonjwa. Na alhamdulillah kipindi cha nyuma tulipata mahindi ya kutosha kabisa, tuliweza kulisha hospitali ya Muhimbili pamoja na Temeke katika masuala ya uji. Mpaka hivi leo bado tunaendelea katika taratibu hizo. Kwa hiyo shime, ndugu zangu katika imani, wale ambao wanaiona suluhu hii basi watunge mkono, lakini pia kutupea fikira mbalimbali kutokana na ardhi ambayo tulikuwa nayo. Malengo yetu ni kujenga chuo cha manesi, lakini pia kujenga zahanati katika maeneo ambayo tuliyakuwa nayo.
Naye Amirati tawi la Temeke amewataka waumini wa Kiislamu hususan wa kina mama kujitokeza kwa wingi katika harakati za kusaidia jamii kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu.
Nasema kwa kina mama tulokuwa katika maeneo ya Temeke, hata tulokuwa nje ya Temeke, unaposikia neno la Mwenyezi Mungu nafaa tulikimbilie. Na hii yote ni nini? Ni wewe mwenyewe kujijazia katika daftari lako. Tunafanya kazi kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kina mama wote tunawaomba waje katika kazi hii, tuje kuwahudumia wagonjwa wenzetu waliotatizika, kwa sababu kwa wagonjwa mtu aliyokuwa anaumwa ndiyo mgonjwa zaidi, anatakiwa aonyeshwe mahaba na mapenzi ili ule ugonjwa aone umempungua. Wenzake wanakuja, ndugu zake pale wanawaona yeye yuko peke yake, lakini wote unaona kumfariji, anasikia nini? Asikia raha. Kwa hiyo wito wangu kina mama wote Waislamu tuje tujiunge katika ile kundi ili tuwapatie wenzetu vile vitendea kazi na ile huduma ya binadamu, haki ya binadamu ili aipate mwenzetu.
Naye Sheikh Ahmed Kasim Kajugusi ambaye ni amiri wa elimu, dua na dawa katika kituo hicho ametoa ufafanuzi juu ya fadhila za kumsaidia mgonjwa, pia ikiwa ni sehemu ya ibada ya kutafuta radhi kutoka kwa Allah.
Maana yake ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia maswahaba na kutuambia sisi ulimwengu mzima kwamba idha ada rajulu akhahu almuslim, atakapotoka mtu kwenda kumtembelea mgonjwa, masha fi khilafati aljanna, wakati huo yeye anakuwa anaona anatembea katika mgongo wa ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo anakuwa anatembea katika viwanja vya bustani ya pepo, anatembea katika bustani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata yajlisa, mpaka atakapofika kwa mgonjwa akakaa kwa mgonjwa. Anasema fa idha jalasa, atakapokaa kwa mgonjwa pale akawa anamuuliza hali, anampa mawaidha na kumwombea dua na mahitaji mengine. Anasema ghamaratuhu rahma, wakati huo rehma za Mwenyezi Mungu zinamfunika mtu huyo, anafunikwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fa in kana hudwa, ilo tukio kama atakuwa amelifanya asubuhi, swalla alayhi 70,000 malakin hatta yumsia, malaika 70,000 watamtakia rehma mpaka inakuwa jioni. Wa in kana masaan, na kama tukio hilo la kwenda kumuona mgonjwa atakuwa amelifanya jioni, swalla alayhi 70,000 malakin hatta yusbiha, malaika 70,000 kwa yule mtu aliyokwenda kumwona mgonjwa, kama atakuwa amefanya tukio hilo asubuhi, Mtume sallallahu anasema malaika 70,000 watamtakia rehma mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka inakuwa jioni. Na kama atakuwa amelifanya jioni tukio hilo, basi malaika 70,000 watamtakia rehma mtu huyo mpaka kuna pambazuka.
Nikiripoti kutoka Temeke jijini Dar es Salaam, Fahmi Suleiman, JAI Online TV. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.